Watu wanazungumzia koo, watu wanatafuta uongozi kwa kupitia koo, anaita koo fulani ili aweze kuzungumza, akidhani, akifikiria kwamba kwa kutumia koo atakuwa amemshughulikia mbunge peke yake. Hauwezi kushughulikia mbunge kwa kutumia koo. Ukimaliza kushughulikia mbunge, mtaenda kwenye nafasi za madiwani, mtasema diwani ambaye hatokani na koo yangu siwezi kumchagua. Mtapasuana kule. Mkimaliza na madiwani, mtakwenda wenye viti wa vijiji, mtapasuana, wenye viti wa mitaa, mtapasuana. Mtakuwa mchagui kiongozi kwa sifa zake, mtakuwa mnamchagua kiongozi kwa sababu ya koo. Haitujengi wana Rorya, inatupasua wana Rorya. Niwaombe ndugu zangu wananchi, yeyote ambaye anatafuta uongozi kwa dhana hiyo hatufai hata kidogo. Mambo mengi hapa, mimi sina sababu ya kuyarudieni. Mimi ninachotakia kuwaomba ndugu zangu watu wa Rorya, Rorya hii ni Rorya maskini sana. Tena ni bora Shirati hapo unaweza ukasema tuna ahueni. Ukienda maeneo mengine watu wanateseka bado kutokana na dhama toka tumezaliwa. Changamoto za Rorya hizi mimi nimezaliwa nimezikuta, na nyinyi mmezaliwa mmezikuta. Wengi tumezaliwa tunakuta hatuna lami. Tumezaliwa tunakuta maeneo hakuna maji maeneo fulani. Tumezaliwa barabara hazipitiki. Tumezaliwa tunakuta kuna changamoto, madaraja ya Mto Mori na Mto wa Maya hayapo. Mimi nahangaika kwa miaka yangu mitatu kushughulika na changamoto za Rorya ambazo zimeishi kwa miaka 60 na zishughulikia kwa miaka mitatu na zinapitika na mnaziona. Rorya wewe. Kwani tulipozaliwa tulikuta madaraja ya Mto Mori na Maya wanayaomba? Hawa wazee si wameomba miaka nenda rudi. Wabunge wamepita wangapi na hayo madaraja hayakujengwa? Leo mimi kwa miaka mitatu tumejenga madaraja ya Mto Mori na Mto wa Maya. Kwa miaka mitatu tumewapa maji watu wa Shirati hapa Mkoma, mnapata maji safi na salama. Kwa miaka mitatu tumehakikisha angalau maeneo mengi yanapelekewa maji, miradi ya maji. Kwa miaka mitatu tumejenga barabara, tumetoboa barabara. Kwa miaka mitatu tumeshughulika na changamoto za wananchi hawa wanyonge ambazo mmeishi nazo kwa miaka 60. Najiuliza, miaka mitatu nimefanya haya, siku mkinipa miaka mitano, miaka 10, nini kitafanyika? Rorya wewe. Leo Rorya hii ukienda kila kijiji, kila kata utakuta mkono wa Mheshimiwa Jafari, utakuta mkono wa Mama Samia, utakuta mkono wa madiwani, kila mahali utakuta mkono wa halmashauri, vijiji vyote. Ni kwa sababu tumeamua kufanya kazi za wananchi. Mimi niwaombe ndugu zangu wananchi, tumechelewa sana, tuache mambo ya ukanda, tuanze kuzungumzia maendeleo. Maendeleo haya ndio yatatutoa kwenye hapa tulipo. Mle bungeni haendi mtu kuzungumza kwa ukoo yake, hazungumzi mtu kwa ukabila wake, na hata ukisimama mle ndani huanzi kuzungumza kabila yako, huwezi ukaanza kuzungumza Kisimbiti kwenye ile mic kwamba mamlaka yetu babake na Mheshimiwa Spika salama salama, huwezi kuanza hayo. Wala huwezi kuzungumzia koo yako, si koo gani unasema mimi ni Mkakiseru Mkamangindi, utaambiwa kaa chini na Ukamangindi, zungumza kilichokuleta bungeni. Maana yake ni nini? Kiongozi mzuri mnaopaswa kumchagua ndugu zangu wa Rorya ni yule anayewasemeeni changamoto zenu ndani ya bunge. Anajenga hoja, anazichukua changamoto zenu, anasimama na kuzisemea kwa dhamira ya dhati kutoka moyoni mwake. Anarudi anayasikia kama haya mmesikia, tunapata majibu hapa, yale ambayo yana changamoto anaenda kuombea fedha, yanatekelezwa. Ndiyo kiongozi watu wanayemtaka. Kiongozi mzuri ni yule anayemaliza muda wake ndani ya bunge, anarudi jimboni kuzungumza na watu, kuwapa mrejesho wa nini mmenituma na mimi nayafanya haya. Bunge, mimi sijawahi kupumzika kwenye ubunge wangu, iwe usiku iwe mchana, ninashughulika na changamoto za wenzangu, nashughulika na changamoto ambazo tumeahidi kama chama, tumeahidi kama serikali, na wananchi wanategemea zitatuliwe kwa haraka. Rorya oye! Hauwezi kuzimaliza changamoto za Rorya hii ambazo wazazi wetu hawa wanafahamu, wazee wanajua, wamezaliwa wamezikuta. Eti kuna mtu anashinikiza mbunge azimalize kwa miaka mitatu changamoto ambazo inawezekana hata yeye mwingine alikuwa kiongozi akaishi nazo kwa miaka 10 akaziacha, miaka 20 akaziacha, lakini anataka mbunge miaka 5 amalize. Mkoma wewe, inawezekana hiyo? Sasa mwingine anatembea na karatasi ka ahadi kila siku, karatasi ka ahadi mfukoni, ahadi za mbunge, ahadi za mbunge. Changamoto za jimbo hili ni nyingi sana. Jimbo ni kubwa, wananchi ni maskini. Tunachotakiwa sisi ni kuweka ushirikiano sote kwa pamoja kuzitatua. Nimewahi kuwauliza kwa nini wenzetu mikoa mingine, ukienda kule Machame kule Moshi kule, ukienda maeneo mengine, umeme huko mpaka vijijini, unaenda kwenye migomba ya wakina mama, bibi, watu wazima wamelima kwenye migomba, wana umeme, wana maji safi na barabara zinapitika. Kwa nini sisi watu wa Rorya hatutamani kufika huko?
Kwa nini sisi tunaendekeza? Mwanzoni tulikuwa tunataka kuendekezewa hiyo tabia kwamba kiongozi mzuri ni yule anayekuja akakupa shilingi 10,000 ndio anakuwa kiongozi mzuri. Hapana, tunachelewa watu wa Rorya. Kiongozi mzuri mnataka kumuona leo, mnataka msikie bungeni amesema nini. Akiwa bungeni lazima msikilize amezungumzia nini kuhusu Rorya, anahangaikaje na wananchi wa Rorya, anashughulika vipi na matatizo yenu. 2,000, 5,000 tutatoa, tutawapa, lakini haziwezi kuwa ndiyo kipaumbele cha mbunge mzuri. Rorya oye! Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Nyinyi mmenipa dhamana kwa mbunge, mimi nimekuwa nikiyafanya haya kwa upendo na nyinyi mnajua, na nayafanya kwa nguvu zangu zote. Hata kutumia mshahara wangu pia natoa. Hapa nimesema ninawachangia stendi milioni 1, ninawachangia kile choo 500,000, na ninawapa 500,000 nyingine Shirati kule shule ya msingi niliwaahidi milioni 2 inatoka mfukoni mwangu mimi kwenye sehemu ya mshahara wangu. Sasa kuna mtu anapitaga huko anahoji mshahara wa mbunge. Mkoma wewe. Yaani mtu ana ndevu anahoji mshahara wa mbunge. Niliwahi kuwaambia mimi ni mtu mwenye heshima sana kwa viongozi ambao wanazungumzia mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Ukikengeuka ukafika mahali unasema Mama Samia rais wetu kwamba hakuna alichokifanya, unasema mara haya maji yameletwa sio na watu gani, sio unasema Mennonite ndio ameleta maji Shirati, hakuna kilichofanyika kwa miaka 3. Unasahau umekuwa kiongozi kwa miaka 20 na sisi hatujaona ulichotufanyia. Tutageuza, tutakuuliza maswali mengi sana na ushindwa kujibu. Tutakuuliza kwa nini Rorya hii ilikuwa ina hati chafu wewe ukiwa kiongozi, leo ina hati chafu, ina hati safi. Fedha ulikuwa unapeleka wapi? Rorya oye! Watu wache tufanye kazi. Tumechaguliwa na wananchi, tunatumikia wananchi, tunamsemea Mama Samia kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya. Wakiamua kutuunga mkono watuunge, twende. Wakikengeuka wakaanza kusema hakuna mazuri, na wakati akifika anaoga maji ya Mama Samia hapa, inakuwa sio sawa sawa. Rorya oye! Wanapita barabara zinatengenezwa na Mama Samia. Leo ndugu zangu niwaambie, na nawaambia kila siku, mimi nimejenga daraja la Mto Wori na Mto Maya pale, ni historia. Nimekwenda Girango kule, nimewajengea daraja linaunganisha kata ya Kitembe na kata ya Roche. Wameomba miaka 40, miaka 60 ya uhuru, haikuwezekana. Miaka 3 ya Mama Samia, miaka 3 ya Chege, tumejenga madaraja, wanapita wananchi kwenda sehemu mbili. Walikuwa wanazunguka kwa gharama kubwa sana. Wapo watu wanapita yale madaraja, wakifika ng'ambo ya pili wanatoa matusi, wanamtukana mheshimiwa mbunge. Mimi niwaombe tuwapuuze. Leo hii tumechelewa kwa sababu kuna watu wachache wanataka kutugawa. Ziko barabara ambazo nimezitoboa kule juu huko, sijawahi kupendelea mahali popote. Leo ukienda watu wa Suba wanasema mheshimiwa mbunge, tunakuona sana Nyancha. Nawaambia naam, Nyancha ni kubwa, Nyancha ina kata nyingi, Nyancha kwa wilaya ya Rorya na watu wengi. Ni lazima ubalance maeneo yote. Ukiacha ile ukawaacha watu wa Nyancha na wingi wao, usipowapelekea shughuli za maendeleo, ukasema ubezi kwenye tarafa nyingine tofauti na Nyancha, ukaacha ile tarafa, unatengeneza mpasuko mkubwa sana kwenye ile eneo. Nyancha hii ni kubwa na maeneo ni mengi, tumepeleka kwa usawa. Kila tarafa leo ukienda utakuta kuna mkono wa Chege. Niwaombe ndugu zangu wananchi wa Rorya, mimi wito wangu kwenu ni umoja na mshikamano ambao nimekuwa nikiuomba kila siku. Tukiendelea kuwa umoja kama mnavyonionyesha mimi kijana wenu, naamini tutafika mbali sana. Mimi ninaishi na wabunge wenzangu wananiambia, mheshimiwa mbunge, kwako kuna nini? Leo watu wanazungumzia koo, watu wanatafuta uongozi kwa kupitia koo, anaita koo fulani ili aweze kuzungumza, akidhani, akifikiria kwamba kwa kutumia koo atakuwa amemshughulikia mbunge peke yake. Hauwezi kushughulikia mbunge kwa kutumia koo. Ukimaliza kushughulikia mbunge, mtaenda kwenye nafasi za madiwani, mtasema diwani ambaye hatokani na koo yangu siwezi kumchagua. Mtapasuana kule. Mkimaliza na madiwani, mtakwenda wenye viti wa vijiji, mtapasuana, wenye viti wa mitaa, mtapasuana. Mtakuwa mchagui kiongozi kwa sifa zake, mtakuwa mnamchagua kiongozi kwa sababu ya koo. Haitujengi wana Rorya, inatupasua wana Rorya. Niwaombe ndugu zangu wananchi, yeyote ambaye anatafuta uongozi kwa dhana hiyo hatufai hata kidogo. Kina mama hawana mikopo, shughulika namna wanapopata mikopo. Vijana hawana mikopo, nimewaletea pikipiki hapa, shughulika namna wanapopata hizo mikopo ya pikipiki na vitu vyote. Rorya hii ni lazima tuikusanye ndugu zangu. Wapo watu wameathirika huko duniani kwa kugawanya na koo, kwa kugawanya na ukabila, kwa kuzungumzia ukanda. Mimi ni muumini mzuri ambaye nimekataa hiyo. Ndio maana mnaona nimezaliwa Suba, lakini ninaishi hapa tarafa ya Nyancha na naishi tarafa ya Suba pia, kwa sababu sitaki ukoo, sitaki dhana ya ukabila.
Ikoma wewe. Ikoma safi. Na nimekuwa nikiwaambia kama tungekuwa tunaendekeza hiyo, kwa kipindi hiki ndicho mmepata mbunge ambaye anatokana na pande zote mbili, na pande ya tatu nyingine ni Uswahili. Rorya oye! Mimi nikisimama Nyancha nasimama upande wa mama yangu Mjaluo halisi. Nikisimama ardhi hii ya Nyancha tena hapa ninasimama kumwakilisha mama yangu mzazi halisi Mjaluo aliyekamilika, ambaye baba yake na mama yake hawana mashaka ya Ujaluo, wanaitambua Rorya. Rorya yao hii inawagusa kwa sababu wamezaliwa kwenye eneo hili wote, wazazi wake na wazazi wangu. Nikisimama Suba ninasimama kama Msimbiti mwana Suba, nawakilisha wana Suba wote wanaozungumza Kisuba wote, kuanzia Nyancha mpaka kule Suba penyewe. Manake mimi ndiye ambaye nimetokana na damu mbili zinazounganisha Rorya kwa ujumla wake. Hajawahi kutokea mbunge wa aina hiyo. Waulizeni wote waliopita, nani ambaye anatokana na makabila makubwa mawili ndani ya Rorya? Ni mimi. Ndio maana kwa sababu hiyo sijawahi kupendelea mahali, sijawahi kuzungumzia ukabila, sijawahi kuzungumzia ukanda. Na mimi nawashauri sana wazee wangu wote mnaokaa huko, tuepukane na hii tabia ya kuzungumzia ukanda na ukabila, inatuchelewesha sana, wanatushangaa watu duniani. Na bado ukiingia hapa leo, siku hizi kuna mchanganyiko, kuna walimu wako hapa wamekuja kutoka maeneo mbalimbali, kuna watendaji, watumishi wa serikali. Tunatakiwa tuwalee vizuri, tuende nao vizuri, kwa sababu wanatunga mkono na wameona kwamba dhana na dhamira yetu ni ya kwenda mbele. Wakati tunaingia madarakani, nilikuta watumishi wengi wameandika barua pale halmashauri, wanataka kuondoka Rorya. Kwa nini wanasema Rorya haikaliki? Wengi sana. Leo nimefika, tumewatengenezea mazingira mazuri, watu wanafuraha kukaa Rorya, wanafuraha kukaa na nyinyi ndugu zangu watu wa Rorya. Leo tukianza kuwagawa, wakaanza kuona sisi wana Rorya tunagawanyika kwa sababu ya ukanda na ukabila, wao waende wapi? Na bahati mbaya, bahati nzuri wameoa watoto wetu, waende wapi na watoto wetu ambao wameoa huku? Rorya oye! Niwaombe yeyote kiongozi anayetaka nafasi aje apime wana Rorya kama kwa hoja na si kwa namna yoyote nyingine. Wengi mmekuwa mkiunga juhudi kwa sababu mnaona mazuri yamefanyika. Niendelee kuwaomba ndugu zangu, kama kijana wenu mzawa wa eneo hili na mzawa wa maeneo yote ndani ya wilaya hii, tushikamane kwa pamoja, tuwaombee hawa viongozi. Miradi inayokuja maendeleo kwenye maeneo yetu tuisemee kwa kuweka kifua mbele. Tusipotoshwe kwa kuangalia namna ambavyo mtu anatumia mshahara wake, mtu anapotumia shilingi 2000. Tuzungumze maendeleo, ndio sehemu pekee inayoweza kututoa hapa tulipo na tukasogea mbele. Ndugu zangu watu wa Rorya, na naelewa vizuri ndugu zangu, kwa mazuri yanayofanyika. Ndio maana leo hapa niliposimama wapo vijana ambao wamekubali kuunga juhudi, kwamba walikuja wakaunga na mheshimiwa diwani akawapokea wengine, na kwa ziara yetu tuliofanya leo ndio tunahitimisha hapa. Tumeshapokea vijana wengi Suba, tumepokea vijana Suba, tumepokea vijana Nyamagaro, tumepokea vijana Ikoma, kwa tumefanya Girango. Wengi sasa wanaunga juhudi. Niwaombe vijana wenzangu ambao mko upande wa pili, kwa kuwa haya ndio mlikuwa mkiyasema mlipo huko upande wa pili na leo yanafanyika, njooni tuungane, tutengeneze uimara wa wilaya yetu. Mnachelewa huko mlipo,